السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا وأشكره تواليه وتترى. أشهد أن لا إله إلا الله معبودا حقا، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم مبعوثا صدقا، صلوات ربه وسلامه عليه هو وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون اتقوا الله وأطيعوا رسولكم تفوزوا دنياكم وأخراكم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahaba kiram na Waislamu wote kwa ujumla watakaojitahidi kushikamana maneno yaliyokuja nao, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Na kama Sheikh alivyoweza kutoa ishara akasema kuwa mada yetu ni kuzungumzia funguo tano ambazo zitakupa thamani katika hii dunia na kesho mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu inabidi ujifunze ya kuwa thamani yako wewe ndio inakupatia mafanikio pale ambapo ulipo, na usipokuwa na thamani kamwe hautokuja upate mafanikio yote yale. Sasa hapo kila mmoja wetu au kila ambaye tuko naye hapa ni kwamba anahitaji kujiona ni mtu ambaye anafanikiwa, ni mtu ambaye anahitaji kujiona iko mbele ya wanaume. Kila mtu ni kwamba anahitaji hicho kitu. Sasa kwa hivyo, ili uweze kuwa ni mtu wa mafanikio, inabidi ulipe gharama, inakubidi ulipie gharama. Wale wote mnaoona leo ambao wamewatangulia katika vitu tofauti, ni kwamba walikuwa tayari kulipa gharama, kwa sababu yule ambaye utamuona iko mbele yako na wewe ambaye uko nyuma, fahamu ya kuwa mnatofautiana mambo zaidi ya 300 toka mnaamka mpaka mnaenda kulala. Njoo kwanza, mnasikia kitu? Wewe ambaye umefeli na wewe ambaye umefanikiwa, ukijitizama ukamtazama na mtu ambaye amefeli, ni kwamba mnatofautiana vitu karibuni 300 toka unapoamka mpaka unaenda kulala. Kwa hivyo nisikilize vizuri haya mambo sita tu ambayo nitazungumza, ambayo yatakupa thamani wewe hapo ambapo ulipo na uweze kuyaona mafanikio yako baada ya uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala alitoa ishara ndani ya Qur'an akasema, fafirru ila Allah, kimbilieni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu, leo tunapoishi katika hii dunia ni kwamba tumeziona hali tofauti ambazo zinazidi kukisiri katika dunia ambayo tunaipatikana humo ndani yake. Kwa hivyo ni wewe kuchukua maamuzi ya kuweza kukimbia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na usipokubali kukimbia katika yale mambo ambayo unayaona, ni kwamba hautoweza kuyaona mafanikio siku kwa moja, kwa sababu tukikumbuka vizuri manabii zake Allah subhanahu wa ta'ala walipokuwa wanakumbwa na matatizo tofauti, matatizo ya kifamilia, matatizo hivi, shukran, walipokuwa wakipata matatizo ya kifamilia, vile vile wakipata matatizo tofauti katika mambo ambayo wanayafanya, ni kwamba walikuwa tayari kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, na baada yake Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kuleta mafanikio yaliyokuwa makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha wenye kusoma Qur'an, anawaambia, je, mnamkumbuka Nabiyullah Yunus alipokimbia akielekea kwenye bahari kwa sababu ya kutafuta suluhu ya yale ambayo alikuwa ameikuta wakati alipokuwa akilingania watu, lakini akawa ameikosea njia. Alipoikosea njia, Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani uliokuwa mkubwa.
Baada ya kumpatia mtihani akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala wakati kwa katika giza tatu za tumbo la samaki, akasema la ilaha illa Allah subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akaweza kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, na alipomkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala mafanikio yalipatikana. Aliweza kuokoka na mtihani ule wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa, na akaweza kutoka katika ule mtihani wa ile samaki ambayo ilikuwa imemmeza. Kwa hivyo, cha kwanza, Muislamu uwe tayari kukimbia mambo ambayo tutazungumza yafuatayo. Jambo la kwanza, kimbia kuwa mjinga. Kimbia kuwa mjinga, tafuta elimu kwa hali yoyote ile, sawa elimu ya kizungu au elimu ya dini. Ulipo pote wewe ulipo, kujiona leo hauko mtu wa mafanikio, wewe katika sababu ni wewe kutokimbia ujinga na kwenda kujifunza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, au kwenda kujifunza mambo ambayo yatakufanya wewe kesho kuweza kupata mafanikio hapa duniani. Jambo la pili ni wewe kukimbia shirki na kuelekea katika kuwa mtu wa tauhidi. Jambo la tatu ni wewe kukimbia katika kujitenga. Unamkuta Muislamu ni mtu mwenye kujitenga, hataki kufanya kazi na watu, hataki kuwa na watu. Utoke katika ujinga wewe wa kujitenga na watu, uweze kujiunga na watu na kuwa pamoja na watu, kwa sababu mafanikio ya mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anapitishia kwa watu. Jambo la nne ni wewe kukimbia katika ujinga au muza au giza la wewe kuweza kuwa mtu wa bid'a uwe mtu wa sunna. Ni wewe kukimbia mambo yote ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyapinga na kuweza kukimbilia sunna zake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ni ufunguo wa kwanza. Ufunguo wa pili ambao utakupatia thamani na mafanikio wewe katika hii dunia ni wewe sasa kuamua, ni wewe kuamua kubadilika. Baada ya kuwa umemkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, umekimbia katika njia ambayo tumezizungumza, ni wewe sasa kuamua kubadilika. Waislamu, tangu msikilizie mawaidha, tangu msomee darasa, ni wangapi ambao wanashahidia kuwa waliona tofauti katika maisha yao? Ni wangapi ambao wanaweza wakatupatia ushahidi ya kuwa walibadilika katika maisha yao? Kwa hivyo inabidi Muislamu ulipo uweze kuchukua maamuzi. Chukua maamuzi kuanzia leo, badilika, anza kufanyia kazi yale ambayo unayasikia, anza kufanyia kazi yale ambayo unafundishwa na wale ambao wako mbele zako Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuwainua. Jambo la tatu au ufunguo wa tatu ambao utakupatia thamani katika hii dunia na kesho akhera ni kwamba Muislamu ulipo uweze kuwa ni mtu ambaye wewe kama wewe una sifa zilizokuwa nzuri. Inabidi Muislamu kwanza leo anza kujifunza kuwa na sifa nzuri, anza kujifunza kuwa na tabia zilizokuwa nzuri, kwa sababu katika tabia zetu za kila siku ndio ambazo zimebeba mafanikio. Na mimi hapa ndio nimetoa sana zaka wanasema hivi, watu ambao waliofanikiwa na watu ambao wamefeli, watu wa peponi, la yastawi ashabu nar wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Bali ma ashabu aljanna, ashabu aljanna na kirani. Allah akazitaja sifa ambazo hutazikuta kwa ashabu nar. Kwa hivyo unapoamka wewe asubuhi, utizame mtu amefanikiwa katika maisha yake, utizame toka anapoamka mpaka anaenda kulala, na wewe ambaye umefeli, toka unapoamka mpaka unaenda kulala, mnatofautiana zaidi. Wasomi wanasema kuwa tunatofautiana tabia karibuni 360. Hii ni research ilifanyika katika chuo cha Harvard. Tunatofautiana tabia 360. Kila mtu anaona amefaulu katika nyanja yake, ujue wewe na yeye mnatofautiana mambo kama hayo. Ufunguo wa nne ni Muislamu kuweza, wewe ambaye umekuja hapa, ni wewe kuchukua nafasi kuweza kuanzia kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku. Papo watu hapa wanashinda kupiga hatua kwa sababu wanasema hatuna cha kuanzia huko, wanasema hakuna cha kuanzia huko, lakini kile kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe, wewe unakidharau huwezi kukianzia huko. Kwa hivyo lazima ujichunguze wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho umekimiliki cha kipekee ambacho unaweza kukianzia hapo, au ni kitu gani katika maisha yako unaweza kukianzia hapo ili niweze kufanikiwa katika maisha yako. Nianze kukimbia kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, au nianze leo nichukue niweze kubadilika leo leo nibadilike, niweze kulazimiana na yale ambayo nasikia, au niweze leo kuamua mimi kama Muislamu niamue misingi ambayo itaniongoza mimi. Kwa hivyo inabidi wewe kama Muislamu kuweza kuanzia kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku. Nabiyullah Musa alipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa amri akamwambia, nenda kwa Firauni, hakika Firauni amechuka mipaka.
Alipomwambia hivyo, Firauni akamwambia Musa akamwambia, ya mimi sina mtu ambaye naweza nikaenda naye, kwanza ukitizama hali yangu ni hali duni, sina chochote ambacho nakimiliki. Allah subhanahu wa ta'ala hakumshushia malaika kutoka mbinguni, hapana, wala hakumshushia mapesa kutoka mbinguni, hapana. Alimwambia wama tilka biyaminika ya Musa, alimuuliza Musa, ni kitu gani ambacho unacho katika mikono yako? Akamwambia hii ni fimbo naipigisha nani kondoo tu. Akawa anadharau ile fimbo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia itupe chini. Kwa hivyo mafanikio ya Musa yalikuwa ni yeye kutupa nini? Fimbo tu chini. Yusuf pale kutupa fimbo tu chini. Kwa hivyo sasa kuna watu leo kwenye tuko hawako tayari kuanza, hawako wanaanzia kwa yale ambayo wanayo. Kwa hivyo Muislamu, anzia kwa kile ambacho unacho, kuweza kuangalia kile kikubwa ambacho unacho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nitakuruzukuni mimi Allah kupitia nguvu za mikono yenu, kupitia nguvu za mikono yenu Allah subhanahu wa ta'ala atatoa baraka. Na Mtume aliulizwa ayu kasbin atyab, Mtume aliulizwa njoo kipato kizuri cha Muislamu, akasema ni kipato cha Muislamu anapokuwa ametumikisha mikono yake kachoka. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha pale pale ambapo wewe umeweza kuanzia na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuinua. Jambo la nne ambayo ni mfunguo wa nne utaweza kukupatia mafanikio na kukufanya daima kujiona wewe kuwa mtu wa thamani ni Muislamu kuamua kuwa na nidhamu. Muislamu lazima uwe na nidhamu, taka usitaki, lazima ulazimane na nidhamu. Kama ukiwa na nidhamu zinakuongoza katika maisha yako, hauwezi kuwa na mafanikio. Wallahi, maneno tunasema leo mkiwa mmejazana hapa, kama hamtokuwa tayari kuwa na nidhamu, hamtokaa mfanikiwa siku hata na moja. Dini yetu ni dini ya nidhamu. Muislamu lazima awe na nidhamu katika wakati wake. Muislamu awe na nidhamu katika ahadi zake, aweze kutekeleza ahadi. Muislamu awe na nidhamu katika kulazimiana na ibada zake. Lazima Muislamu awe ni mtu ambaye anaongozwa na misingi ya nidhamu. Muislamu kuwa na nidhamu ambayo inamuongoza daima, na ikitokea wengine akaweza kuipinda hiyo nidhamu yako, ni kwamba hutakuwa tayari kwenda nayo. Ufunguo wa mwisho ambao utakupa mafanikio daima katika maisha yako ni wewe kuweza kuamua ni nani unaambatana naye. Wallahi, watu wengi mpaka sasa wanalia kwa sababu walijuana na watu fulani. Watu wengi sasa hivi wanapata shida kwa sababu walikutana na watu fulani wakaacha kufuatana na watu fulani. Wale wale marafiki ambao waliambatana nao ndio ambao waliweza kuwapatia tabia zilizokuwa mbaya na wakaweza kushuhudia wakifeli daima. Kwa hivyo hizi ni funguo tano ambazo Muislamu, kama umenisikia kwa makini, dakika ziruhusu katika sehemu yetu tulikuwa nazo wiki inaisha, ni kwamba tulikuwa tunasomesha mambo kama haya kwa upana. Watu wakawa wanasema hivi somo ni vipya, hatujasikia hadithi, lakini hadithi zimo na aya zimo. Kwa hivyo ni visomo ambavyo viko katika Uislamu, lakini baadhi ya Waislamu walivitupilia. Waislamu wamebaki wale daima wanazungumza Allah, tutawakali, tufanye hivi, tufanye hivi, lakini ikawa ni Waislamu ambao walisahau kuwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake aliweza kutuhadisia vile visa, akaweza kutupatia mwelekezo ili tuweze kuzingatia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtizame maajabu ya watu ambao tunao leo na maulama waliopita. Ibn Taymiyyah anasema hivi pamoja na Ibn Qayyim katika Madarij as-Salikin juzu la 3 anasema hivi: nimesoma Suratul Yusuf, nimekuta humo 1000 faida, faida 1000. Suratul Yusuf ina faida ngapi? Ibn Qayyim anasema imo faida 1000 na zaidi. Lakini mimi naona tukisoma hiyo faida tunaziona. Hapana, ni kwamba tunasoma kinyume na misingi ambayo inatuongoza. Kwa hivyo Qur'ani na Sunna, haya mambo tumeweza kuelekeza ndio ambayo inaelekeza. Kwa hivyo kama unataka kushuhudia daima mafanikio katika maisha yako, unataka kuona daima katika thamani, lazima uweze kuamua kuyafanyia kazi ambayo tumeweza kuyazungumza. Dakika zimeisha, dakika zimeisha. Assalamu alaikum warahmatullah.